Shughuli ya upanzi wa miti hii ilifanyika katika msitu wa Nyasoko, kaunti ya Migori na kuendeshwa na kampuni ya American Tower, shirika la uhifadhi wa misitu KFS na jamii ya eneo hilo.
Iko hapa, iko hapa.
Afisa wa uhifadhi wa misitu katika shirika la KFS katika kaunti ya Migori, Joseph Wakiaga, alisema msitu wa Nyasoko ni wa manufaa makubwa kwa jamii ya sehemu hiyo na ni wajibu wa washikadau kupanda miti ya kiasili ili kuboresha mazingira na uhifadhi wa miti.
Nyasoko Forest is a gazetted forest and we term it as a conservation forest. Conservation forests are mainly for production of ecosystem services, that is water, climate amelioration, carbon sequestration and things like those. So most of the trees we planted here are indigenous trees, which are very good at conserving the environment.
Wakati wa shughuli hiyo, naibu kaunti kamishna wa eneo hilo Mbela Mutua alisema tayari wamepanda zaidi ya miti 160,000 na wanapania kupanda nyingine zaidi kwa ushirikiano na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mojawapo likiwa lile la One Acre Fund.
Today we have managed to plant around 2,000 trees in this gazetted forest, Nyasoko. As a sub-county, we have planted over 160,000. These are the efforts of an NGO, One Acre Fund, because they have been issuing us with the seedlings.
Naye Isaac Koome kutoka kwa kampuni ya American Tower alisema wanatilia umuhimu wa upanzi wa miti kama njia moja ya kuhifadhi mazingira.
This conservation is part of our larger sustainability plan, which we run as ATC Kenya. The sustainability plan is in four different aspects, that is environment, ICT, education, and health. But most importantly now we are talking about environmental conservation, and what we've done here in Migori is what we usually do every other season across the country.
Jamii ya sehemu hiyo iliahidi kulinda miti iliyopandwa, ikisema yeyote atakayepatikana akikata miti hiyo atakamatwa na kuwasilishwa kwa vitengo vya sheria.
One, we are going to take charge of our by our own by ensuring that nobody will interfere with our forest or cutting trees without informed from the leaders. Two, we are going to ensure that when they are still young, no any animal will be allowed to go into the forest to interfere with our trees. Number three, anybody will be found cutting trees or uprooting them when they are young, caution will be taken and action will be taken immediately for the person.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.